Mbunge wa Mbeya Mjini ambaye pia ni naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson kupitia taasisi ya Tulia Trust imeahidi kutoa shilingi 200,000 kwa kila goli watakalofunga timu ya Uyole Warriors iliyofanikiwa kuingia fainali ya michuano ya Mbeya Super Cup iliyozinduliwa na Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Innocent Bashungwa Agosti 19 mwaka huu uwanja wa Sokoine, ikijumuisha timu 8 kutoka wilaya zote. Ahadi hiyo imetolewa na meneja wa Tulia Trust Jacqueline Boaz kwa niaba ya mbunge katika kambi yao.
Uyole mambo, michezo safi. Mimi nawapongezeni kwanza kwa kufika hadi leo kuingia fainali. Hongereni sana. Kiukweli mmetutoa kimasomaso Mbeya. Ila sisi ambao tuna ofisi pale Uyole mmetupa kiburi cha maisha. Alafu naamini na leo hamtatuangusha, si ndio? Tuna mechi zetu kwa zinaendelea, wakaona zisimame kwanza tuje huku. Tunaonyesha kazi huku afu tunarudi tena kule kule, si ndio jamani? Uhakika eh? Sasa mimi niko hapa leo kwa niaba ya Dr. Tulia na ofisi yake ya Tulia Trust. Sisi tunataka tubageni na nyie, tunataka kununua magoli. Leo tutapewa mangapi? 3, 4. Mimi hata mkisema 20 sawa tu. Kwani hela kitu gani? Si zipo bwana? Si mkishatuona tunanukia nukia hela. Sasa kwa niaba ya mbunge wa jiji la Mbeya Dr. Tulia Ackson na kwa niaba ya Tulia Trust, sisi ni wadau wakubwa sana wa michezo. Na leo naomba niwaahidi, au yeye anawaahidi kupitia mimi, tutanunua magoli. Kila goli 200,000. Wakyela wamezoea kulima mipunga tu kule, hawatutishi. Kwa hiyo kila goli 200,000. Nyie msiogope hata akiwa 20, nyie mnaniangalia tu mnanifanyia hivi, tunaendelea. Na mzigo unatoka pale pale kasha, hamna kusubiriana. Mimi natembea na hela Dajo, wewe unatembea na mipira. Mimi natembea na keshi jamani. Yaani ukiniona mimi ujue mama mahela kaja, si ndio? Kwa hiyo ukiwa pale ukipiga la kwanza unanifanyia tu hivi na mimi nitakuwa pale juu kwa hakuna nakupa hizi, si ndio? Tunamaliza. Zikifika ukiona 10 muda unaruhusu, tunaendelea tu. Tukitoka pale kitita hicho hapo. Safanya 20 mara 200 mara 200,000 ngapi hapo? Uhakika. Basi sisi tunawatakia mchezo mwema, tukija tukaona tuwatie moyo ndugu zetu na tuwaeleze haya mazuri ambayo mbunge wenu alitamani kuyazungumza kwa yeye mwenyewe. Lakini kwa kuwa yuko mbali katuomba tumfikishie hizi taarifa. Kwa hiyo muwe na uhakika na nitakuwa pale na timu yangu. Kwa hiyo ukiona mimi unioni vizuri, ukiona Tulia Trust pale, ukiona Costa ipo, ujue mzigo upo ndani ya Costa.
Kauli hiyo imeungwa mkono na mstahiki meya wa jiji la Mbeya Duru Isa Mohamed ambaye amesema Dr. Tulia amesaidia kuleta hamasa katika michezo.
Yaani kuanzia goli 4 5 tunaweza. Ni kitu ambacho kinawezekana kabisa. Sawa jamani? Piga goli 5 mnachukua 1M pale kuchanganya na za jiji na hizo zingine, mmeondoa kijiji kimejaa, tunaanza kuangalia mbele. Sawa jamani? Sawa jamani? Kwa mnaahidi ushindi au mimi mechi nishaiangalia hii. Hii mechi ni ushindi, sasa kazi kwenu. Mimi nishapiga hesabu zangu, ustadhi anajua hapo utapiga hesabu sisi. Ukaamka alfajiri kutoka msikitini kabla jua halijatoka unapiga hesabu zako kuangalia mambo yamekaeje. Kwa mambo ni safi, lakini tunachotakiwa kukazana, maana mtu hawezi kuingizia mpira golini, si ndio bwana? Lazima unajua sisi binadamu tumekaa kila kitu na sababu. Sio hata kula unawekewa sahani mbele, sasa wewe ukaa tu hivi utashiba, si mpaka uinue chakula hivi. Sasa na magoli yanapokuja si mpaka uingize goli. Ukaa kwamba goli itaingia alingi. Kwa hiyo nataka juhudi, maarifa muongeze, ushindi tunao, wala siwatishe watu wa Kyela. Sawa jamani? Okay, mimi nawatakia ushindi, sawa? Tuko pamoja, baadaye tutaona tuko pamoja.
Nahodha wa timu ya Uyole Warriors na mwalimu wameahidi ushindi kwa timu yao.
Kwa majina naitwa Oscar Adamu, captain wa timu ya Uyole Warriors kwenye mashindano ya Super Cup. Kwa niaba ya wachezaji wangu tumeipokea hamasa kwa mikono miwili na tunawaahidi uongozi na wananchi wote wa jiji la Mbeya, halmashauri zote, kwamba tutaipambania kwa nguvu timu yetu ya Uyole Warriors pamoja na mkoa wetu wote. Tutaamini tutakuwa mabingwa wa Super Cup mkoa wa Mbeya.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu na nawashukuru tena viongozi wetu kwa jinsi ambavyo wametupa hamasa, na naamini vijana wangu watapambana kufa na kupona tukamilishe malengo yetu ambayo tulikuwa tumejiwekea. Mimi kwa majina naitwa Lungwa Benjamin Lungwa, mwalimu wa Uyole Warriors.
Wakati huo huo, taasisi ya Tulia Trust imekabidhi seti 3 za jezi kwa mstahiki meya wa jiji la Mbeya kwa ajili ya washindi watatu wa michuano ya Mbeya Super Cup, makabidhiano yaliyofanyika ofisi za jiji. Akipokea vifaa hivyo, mstahiki meya wa jiji la Mbeya Duru Isa Mohamed ameishukuru taasisi ya Tulia Trust kwa zawadi hizo.
Kwa niaba ya mkurugenzi, kwa niaba ya halmashauri ya jiji, lakini kwa niaba ya mheshimiwa mkuu wa mkoa, Nipende kutoa shukrani za dhati kabisa kwa Tulia Trust ambayo inaongozwa na mbunge wetu wa jimbo la Mbeya Mheshimiwa Tulia Ackson Doctor kwa mchango wake mkubwa ambao umetuwezesha leo katika mashindano yetu yanaendelea Super Cup. Leo tunategemea itakuwa fainali kati ya Kyela Combine na Uyole Warriors, lakini kuna mshindi wa tatu atapatikana kati ya Mbeya DC na Chunya DC na Mbeya DC. Kwa hiyo tutoe shukrani zetu za dhati kabisa kutupatia jezi pea tatu kwa ajili ya kuwapa washindi wa kwanza, mshindi wa pili na mshindi wa tatu. Lakini zawadi zile ambazo ziliahidiwa na Mheshimiwa mkuu wa mkoa ziko pale pale. Mshindi wa kwanza atapata milioni 5, atapata kikombe, atapata na jezi ambazo zimetolewa na Tulia Trust. Lakini mshindi wa pili atapata milioni 3, atapata jezi ambazo zimetolewa vile na Tulia Trust. Lakini vile mshindi wa tatu atapata jezi vile vile pamoja na milioni 2 ambazo jezi zimetolewa na Tulia Trust. Kwa hiyo tutoe shukrani zetu za dhati kabisa kutunga mkono katika hili, laonesha jinsi gani Mbeya tumeshikamana, tuko wamoja. Mbeya sasa hivi mtu akakuja kutusasambua hakuna. Sasa Mbeya letu moja, tumeshikamana pamoja, tunakwenda kwa pamoja. Jambo lote ambalo linaanzishwa la pamoja tunalisimamia kwa nguvu zote kuhakikisha ni la wana Mbeya na lilete faida kwa wana Mbeya. Na nishukuru kwamba mechi hizi zimetoa vijana ambao tayari kuna watu wanafanya scouting, kuna vijana ambao wamepatikana tayari watakwenda katika timu hata za under 20 za vilabu vyetu ambavyo vinashiriki ligi kuu, Mbeya Kwanza na Mbeya City. Lakini vile vile kuna timu ambazo bado zinahitaji vijana wao kuwapa mazoezi katika timu zetu ambazo ziko daraja la kwanza, EF, kuna Ken Gold. Kwa hiyo mimi naamini kwamba mashindano haya yatuletea faraja kubwa, kile atakuwa amezaa kitu kikubwa na kutoa ajira kwa vijana ambao wamejitokeza katika mechi hizi mbalimbali. Tukumbuke kwamba Mbeya ni chimbuko la wachezaji wengi. Mbeya miaka mingi imekuwa ni tunatoa wachezaji wengi. Watakumbuka wazee wa zamani kina Willy Mwaijibe walikuwa wanachezea Simba, kuna kina Asanga Aswile, kuna kina Asanga Aswile, kina Nsajigwa, wote wachezaji, yani Mbeya imetoa wachezaji wengi, kina Chembua Sekilojo Chambua, wote kwa kina Salum Kabunda, wote wametokea katika mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo tunaamini kwamba sasa hivi tunaibua tena vipaji, lakini hapa huu ni mwanzo, tutaendelea kuibua vipaji na vipaji kuhakikisha kwamba vijana wetu wanapata ajira kupitia kazi. Lakini tutoe shukrani kabisa za dhati kabisa kwa mheshimiwa mbunge, japokuwa hayupo, lakini tuko naye toka mwanzo bega kwa bega, toka tumeanza mashindano tunawasiliana naye kwa moja mbili, pale ambapo tunatakiwa msaada wake hakusita, tumekuwa naye pamoja. Kwa hiyo mimi nimpe pongezi sana Mheshimiwa Tulia, jambo ambalo analifanya, Mwenyezi Mungu atambariki na tuendelee kuwa pamoja katika kusogeza maendeleo ya mkoa ya jiji letu la Mbeya. Asante sana, nashukuru sana.